Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kinachoendelea kati ya mainstream media na serikali hii hapa ya William Samoei Ruto, msikudanganye bana, Jumapili hii hapa imenishangaza sana. Cha kwanza, a very big shout out kwa Ndindi Nyoro, kwa sababu kama sio Ndindi Nyoro wengi wetu hapa tungepotea. Sometimes tukubali tu ukweli. Sasa iko hivi, kabla sijakupa video ya Ndindi Nyoro, nataka nikwambie leo kuendelea mbele, chochote ambacho unakiona kuhusu serikali ya William Samoei Ruto kwenye mainstream media, hakikisha unafuatilia vizuri, sawa eh? Hapana amini kitu tu wewe umekiona au ushakiamini tu, mambo maisha inaendelea, yani wewe uko vizuri, umekuwa sawa. Mainstream media inanunuliwa, sawa? Na serikali hii hapo, usisahau wanataka term ya pili. Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie chochote ambacho kinaweza ikafanyika ili washinde 2027 wanaweza wakaifanya na wataifanya. Na hata hiyo Citizen ambayo unaifikiria ni TV kubwa, na usiniambie eti Ruto ataendea zile ndogo ndogo. Hapana, hizo ndogo ndogo zinafikia watu wachache, hizi kubwa kubwa ndio zinafikia watu wengi. Sasa mbona aendee ndogo na kuna kubwa ambayo inaweza ikafanya kila kitu ambacho yeye anataka? Kwa makini sana, Ndindi Nyoro hapa anatuelezea A to Z namna ambavyo mchezo unachezwa. Sikiliza mpaka mwisho, alafu ndo nikuchambulie kiundani zaidi.
Democracy in Kenya, one of the tenets of our democracy is for people to have a free voice. That you can come here as far as hautukani mtu, useme mambo yako because uko na uhuru. And there is a threat in Kenya that is extremely worrying, which I call upon all the leaders, tafadhali tuangalie hiyo maneno. That now in Kenya, the government inajaribu kuumiza media houses na njia ya kutolipa wao pending bills ambazo wanadai serikali through advertisements. And the government and the leaders of government are starving our media houses the pending bills because they want them to collapse. They are also starving them of businesses from government, channeling only to where they have interest, so that media houses can collapse. So that after imminent collapse, they then offer buyout bids to buy our media houses. That as we talk today here in Kenya, our three main newspapers, two of those now main newspapers are now tabloids of this administration because they have been bought through stakes and shares. That Kenyans wake up in the morning kusoma gazeti. Na hiyo gazeti, kati ya zile tatu, Kenya inajua gazeti tatu. Already mbili ni tabloids ya wenye wako katika uongozini. Let us let media to be an instrument of democracy. That out of the four major TV stations in Kenya, can you imagine? Actually, out of five major TV stations in Kenya, that now two of them are now voices of propaganda of this administration because they have been bought. And I'm calling upon you, if you want to do a transaction in Kenya, don't bother hiding through a nationality of another country. Just buy what you are buying with your name. Tusikuja kunaambiwa kuna kampuni hapa inanunuliwa sijui na mtu wa Uganda, sijui wa Tanzania. Wakenya wanajua sio Mtanzania bwana. Wakenya wanajua ni Mkenya. Na hata wanajua ni Mkenya mgani. So tafadhali, siku hizi hakuna Wakenya wa kuhadaa na story propaganda. Say it as it is. Fox News kama ya US inajulikanaga ni ya Republicans. CNN and Warner Brothers Discovery, people know they support Democrats. Even now in Kenya, if you buy a media house and you are a politician, and especially you are a politician who is sitting already in a country, in a position, sema tu umenunua, hatuna shida hata ukinunua, lakini hata Wakenya wajue wakisoma gazeti ni handwriting yako.
Sasa wewe, the only thing unatakiwa kufanya ni kuwa makini sana na unachopata kutoka kwenye mainstream, kwa sababu kujua ambayo imenunuliwa na ambayo haijanunuliwa pia haitakuwa rahisi, kwa sababu na wao media yenyewe kuna biashara, na kuna upande huo mwingine wa kusema ukweli. Sasa inabidi wa balance, so sometimes wewe mwenyewe itakulemea kujua kama ndio hii imenunuliwa au ndio hii nyingine. So watakuwa wana balance, ni wewe tu uwe makini na kitu ambacho unaamini, au sio bwana? So hii hapa sio kitu ambacho kinanishangaza au kinanishtua, kwa sababu najua kitu cha kwanza kwa siasa kuna kuwaga na narrative, na narrative ikienda ndio hivyo. Mfano nzuri ni mwaka 2022, ndugu yangu, yaani vijana wote waliamini huyu ndo hustler, wacha asimame na watu wasiojiweza ambao hawana pesa, hawana utajiri, hawana nini, hawa ndo serikali itawashughulikia. Narrative ilienda, watu wakaamini. Trust me, watu wengi sana waliingia box kwa sababu ya narrative, kwa sababu huyu mtu alionekana mtu wa watu tu, yani watu wa chini, yani so watu usui nini nini, watu wa chini, lakini baadaye si mliona kitu ambacho kilifanyika. Kwa by owning or maybe influencing media, government waga ina ensure that the unajua sasa ile narrative, the narrative ambao wanataka yani iende mtaani ndo inapitishwa kupitia mainstream media, tena media ambayo ina wafuasi wengi sana, ili watu wengi wapate hiyo taarifa. Ndo mtaani watu wakipita inakuwa ndo hivyo tu, hata kwenye events wapi huko ndo wimbo pekee ambao unaimbwa. Kama sasa hivi si ni Singapore, wacha tuone kama hii Singapore itawaka. And by the way, sasa kwenye mainstream issue kama Singapore, kwa sababu ndo narrative ambayo ipo, itawekwa pale na wajaribu kukuelezea namna ambavyo itafanya sio na nini na nini, not knowing that hii hapa inatumika tu kama narrative, kama daraja fulani tu. Kama wakivuka ndo hivyo. Mara ngapi wewe unavuka daraja hata hutaki kujua ilikuwaje? Wewe si bora umeshavuka umefika huko, unasema ah, Mungu asante bana, mimi nishafika, hata sitaki kujua huko nyuma kunaendeleaje. Na ndio kitu ambacho waga mara nyingi kinafanyika kwa siasa. Number two, media inaweza ikatumika ku neutralize opposition. Unapo control major stations inafanyaga hata media hata wa opposition kupata nafasi kwenda hata kufanya interviews. Umempata? Kwa sababu kupitia media ndo kuna wafuasi wengi, au sio bwana? Ndo unajua Sifuna alisema hii, Sifuna alisema ile. Angalia hizo media ambazo Sifuna alikuwa anaenda, siku hizi anaenda mara chache sana, au hata maybe haendi, sio kama unanielewa. Hawezi kupewa nafasi kwa sababu naye akipa kuna vichwa vingine kama vikipewa nafasi, unajua serikali nayo lazima inakuwa na wasiwasi, kwa sababu huyu jamaa vitu ambavyo atakavyomwaga, yani vitu ambavyo atamwaga hapo, wao wenyewe watakuja ku feel ni kama wamepigwa vibaya, au sio bwana? So haiwatengenezei nafasi hiyo ya kukutana na watu. Media ni njia mojawapo ambao wanasiasa wanatumiaga kukutana na watu. Sasa opposition wanapozuiliwa, inamaanisha watu hawawezi wakapata taarifa kutoka kwa opposition, na mwisho wa siku watu, kitu ambacho kitakujia kwenye akili yako ni ah, opposition siku hizi imenyamaza, mbona kama hawafanyi hivi na hivi? Kumbe you never know, watu washakuwa blocked. Number three, unajua serikali image yake lazima inakuwa polished. Umenipata eh? Lazima serikali image yake iwe polished. Media ownership wanakubali zile tu, yani wana stream zile ambazo tunasemaga good news, kwa sababu of course serikali wakipeleka huko taarifa kwenye media watatakaga kupeleka zile nzuri nzuri, sio mbaya mbaya. Umepata project ya serikali ni hii hapa tumefanya. Yani hata wakati vitu vinakuwa vigumu, huko wanapeleka vitu vizuri vizuri, ndo mtu naye anapoangalia anaona kabisa mbona kama serikali hii ime improve sana, inafanya vitu vya kweli. Haya, sasa kama ni ya kawaida kawaida, vitu vibaya hivi ambavyo vinaendelea, ndugu yangu, hivyo unajua watu wakionyeshwa wanaona kama serikali kumbe imefail. So media kwa sababu ina watu wengi, kitu ambacho kinajitengeneza kwenye vichwa vya watu wananchi ni kwamba kweli wanafanya kazi nzuri, kwa sababu the only yani ukiangalia media yenyewe itakuwa inapokea tu taarifa zile nzuri nzuri, yani ndo isikue kitu kinaharibika. Lakini pia kama tulivyokuambia, media ni njia mojawapo ambayo inatumika kukutana na watu, hasa ni ile direct access to voters. Umepata eh? Yani wewe unakuwa na direct line ya communication to watu wa ndani ambao hawakujagi rally, hawanaga hata hawajui yani vitu vinaendelea vipi, yani bora, wao wakiona tu kwenye, and trust me, kuna mtu akiona kwenye media kitu waga anaamini hivyo hivyo tu automatic, yeye anaamini kwamba ah, kumbe ndio kitu ambacho kimefanyika hapo. Yani yeye anaamini media tu, anaamini media kabisa kabisa, yani hakuna mambo ya kujiuliza kuliendaje, hapana. Maana most of them siku hizi wanataka kutusikiliza hapa, ndo sisi hapa tunaongea ukweli, mbona tusiongee ukweli? Tunasema ndio maana watu wengi wanataka kuwa umesubscribe, umefinya notification bell, kwa sababu tutaenda nao wakipiga step moja tunapiga mbili, yani wakipiga tatu tunapiga nne, hivyo hivyo tu, ndio Wakenya wajue ukweli wa kitu ambacho kinaendelea. Alafu siku hizi bwana, mimi nawaambia social media au mitandao ya kijamii siku hizi Imeshakuwa kijiji kidogo sana, yani kitu kikiwekwa hivi inaenda viral. Sasa ndo pia wa counter mitandao ya kijamii na kinachoandikwa lazima watumie TV. Unajua ukishakuwa na TV wewe ni moto tu aerial. Mitandao lazima unaweka data, sawa? So kitu kinaweza kaa kimewekwa kwa data, umeipata baadaye. Sasa before uipate utakuwa umeiona kwa TV, ishapelekwa hivi, ishaandikwa hivi, ishaandikwa hivi na nini na vitu. Wengi hawana hiyo pesa ya kununua data, kwa hiyo unachukua muda ndo apate hiyo data. So unakuta sawa, mitandao unaweza ukawa imeexpose kitu, lakini sasa media inamrahisishia, anaona ah, nasi nimeona kwenye mitandao. Alafu mitandao ilivyokuwa, watu walishajuaga ni sempa ukora ukora, ma vitu ambavyo havieleweki na nini, so mtu kuamini mitandao inakuwa ni vigumu, but anaona kama ni media hapa, kama ni Citizen leo bwana, na watch Citizen na imeniambia hii na hii, Ruto ni mzuri, yenyewe Ruto anakuwa ni mzuri. Kuna mtu anaamini hivyo media, mtazamaji wangu, so lazima wana counter pia social media trends ambazo zipo. Lakini unajua talking about economy yetu pia haijakuwa nzuri, so kupitia media wanaweza wakaimanage, kwa sababu kuna frustrations au frustration kutoka kwa wananchi, but sasa unapo control news, government yenyewe tu ina downplay is economic hardships like maybe the high cost of living. So yani kuna namna inakuwa balance mwisho wa siku, ndo mtu asione kama hey, kumbe vitu ni worse na sisi tunadhani mambo inakuwa ndo hivyo. But again lazima wanakuwa wana weaken independent watchdogs, acquiring stakes in independent houses like the reported interest in Nation Media Group inaweza ika soften their critical stance. Unajua kuna muda yani unaangalia hivi TV hawa si wana risk kabisa hawa, yani wanatuambia kuhusu Ruto mpaka mwenyewe unakaa hivi chini unasema we no, kwa mfano kama kitu ambacho kilifanyika juzi, unaona KTN wamesukuma sana history ya Ong'ondo Were na namna ambavyo gari la polisi lilitumika na nini na vitu kama sasa hiyo sio kitu ambacho serikali inaweza ikataka iwekwe. Sasa imagine serikali imeinunua afu stories zenyewe zinaharibiaga serikali, hawawezi wakafanya stories kama hizo. So mara nyingi unakuta kwamba zitapunguzwa. Lakini pia nilikwambia media ni biashara. Serikali waga inatangaza kupitia media most of the time. So hapa kidogo unakutaga wanataka kuna namna wanafanya, unajua tena hawalipi tena hela nyingi kama wakianza kuzicontrol ama tuseme zimenunuliwa, wanaweza wakaadvertise rahisi sana muda ambao wanataka, yani hivyo inakuwa ni rahisi sana, mtazamaji wangu, umenipata? Ni strategic advertising to influence. So government ndo inakuwa major advertise kwa sababu pia wanatoaga pesa nzuri. So kuna ads fulani ambazo wanataka zichezwe specific times, specific stations. Wanaweza wakaforce maybe hata friendly coverage. Wanataka unaona pesa kidogo ama maybe inakuwa controlled muda fulani na nini na vitu kama hivyo, ndo yani watu wapate hivi vitu ambavyo vinaonekana vizuri kutoka kwa serikali kirahisi kirahisi, umepata? But again unajua hizi talk shows pia zipo eh? Once una own station wanaweza wakaamua nani anakuja jioni, nani anakuja asubuhi. Hawa watu ambao wanapiga piga serikali sana hawa kupata nafasi nao mtangojea sana, inaweza ikawa vigumu kidogo. Inaweza ikawa vigumu, hawataki kabisa, hawataki. Unajua media, hata kupitia media ndio sometimes unakuta protesters, hata wananchi ambao wamekasirika wanaanza kufikiria ama tupige maandamano ama hii inafanyika hii. Media waga ina influence mtu anaangalia hivi anaona oh, ndio kitu ambacho tunafanya au wanafanya mitandao ya kijamii. Umeona kilichofanyika Citizen? Tumeona wa noma. Inabidi sasa tufanye nini? Tusukume sisi, tusikaekae tu kimandazi mandazi, hawa watu watakuja kutuua, kutumaliza hapo. Kwa hiyo inabidi maandamano na nini na mambo kama hayo. So kuna vitu vingi tu ambavyo vinafanya hawa watu waone kama njia ni mojawapo. Media ni njia mojawapo ambao wanaweza wakatumia kuhakikisha kwamba critics bwana zinapungua kidogo, but again we thank God tuna online ambao unaweza uka access media muda wote huo ambao unataka, and tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yataenda vizuri. But again hii hapa itakuwa ni pigo kubwa kwa medias, kwa sababu a media station ambayo imeamua maybe kwenda hiyo direction, trust me, itakuwa ni vigumu kidogo wao, especially kama watu wakijua, yani kama watu wakijua unachokifanya.
Mimi sasa sijui itakuwaje. Yaani watu kama wakijua unachokifanya inaweza ikakuletea shida, kwa sababu kuanzia hapo sasa ndo utakuta mtu hataki kuona hiyo TV kwa sababu iko hivi na hivi na hivi. So media kama NTV, hizi magazeti media, kuna NTV, kuna KTN na kuna Citizen. I think ni tatu. So tuone ni gani inanunuliwa au ni gani inapewa pesa kwa ajili ya kufanya nini. Ikitokea ni Citizen pia tutajua tu. Ikitokea ni gani tena, ikitokea ni hiyo nyingine pia tutajua. So ni time tu, but media zinatakiwa kuwa makini sana. Media wao ndo wanatakiwa kutusaidia. I mean, kusaidia watu ambao wanatazama na kufuatilia na maybe hata hawajui kuhusu kinachoendelea. But uzuri siku hizi waheshimiwa kama akina Ndindi, akina Babu, akina Sifuna, tupo kwenye mitandao ya kijamii, tunawaamini, tunasikiliza wanachokisema. Sasa tukiwa kama hapa pia tunaziboost, tunaziweka hizo videos hapa, watu pia at least wasikilize kinachoendelea. Umepata? But again, of course, kununua media itawasaidia kwa vitu vingine ambavyo hata vingine hata sijataja hapa. Kwa mfano unajua kuna hizi appointments ambazo waga zinafanywa kwa serikali, eh? Yeah, so unakutaga mara nyingi wanapokuwa hired hawa watu, media, hata kuna watu ambao unakutaga ni watu ambao wana sifa mbovu sana. Unakuta mtu ashai kuibaga nini, mtu ashai sijui kufanya nini, kuna vitu tu mtu ashai kufanya. Sasa hivi vitu ndo unakutaga media inajaribu kupolish, inajaribu kuonyesha the good side of the person. Yani hizi appointments zinakuwa legitimized and unakuta ndo hivyo inakuwa watu wanaamini. But of course kuna preparations za information warfare. Sasa unakutaga watu wanataka iamini, serikali wanataka kuna vitu fulani viwe vinaaminiwa, umenipata? And lakini pia vile vile kumekuwa na infiltration ya youth space yao. So unakutaga youth ndo mara nyingi wanafuatilia kunaendeleaje kwenye station gani huku, hii ni nini inafanyika huku, taarifa inasemaje. So yani kila angle tu ambayo inaweza ikapatikana au ambayo inaweza ikatumika inatumika kuhakikisha kabisa unapata, yani ushindi unabaki kwa upande wao. So kwa upande wako so far maybe ni taarifa gani umeona? And hapa inabidi tunasaidiana sasa. Muda unapoendelea kusonga inabidi tunasaidiana kujua. Kama una issue wewe uliiona kwenye media au wapi, make sure unanitumia link kwenye namba yangu. Nitaweka namba yangu hapa mwisho. Yeah, just send me the link, mimi nitaiona kitu. Kama ni issue ambayo inahitaji uchambuzi nitaichambua. Kama ni issue ambayo haina shida pia tutasema tu haina shida, kwa sababu hawezi wakadanganya kila kitu or sio kila kitu kitakuwa polish, kwa sababu kuna zingine zitaonekana wao wenyewe watafeel aibu hata kuileta na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. So kabla sija sign out, project ya mwezi huu hapa inakuja, but kabla sijakuwa project ya mwezi huu kuna nyingine ambayo tulifanya mwezi jana. Kwa hiyo mtu yote ambaye hakuiona anatakiwa kuiona, alafu ndo tumalizie. Tupatane kwenye video ambayo inafuata, mtazamaji wangu. Bye bye. So kwanza tunashukuru Mungu. Tumesafiri vizuri. Nilitoka Nairobi asubuhi na mapema. Nikasema lazima nifike Meru. Meru, si ndio? Meru na Embu waga inanichanganya kidogo. But hapa ni Meru. So huku Meru tulikuwa na shughuli moja tu, kuhakikisha huyu ndugu yangu hapa Godfrey ana join shule. Godfrey, umefurahia kukuja shule sasa? Bas, na by the way mom yuko hapa and acha nikwambie unafanya kazi nzuri sana. Umefight, umenitafuta sana na mimi pia nikasema sita let down, si ndio? So huyu hapa tunamlipia school fees asome vizuri. Ako na sanduku yake hapa, ako na vitu zake, alafu naamini kila kitu itakaa sawa, si ndio? So nataka nikupee hii, ambia hawa watu kitu yoyote tu, washukuru tu, ni watu wazuri sana. So hii unaweza shika tu.
Nikushika, eh?
Unaweza tumia hii kama mic sasa. Unaweza Basi, hivyo.
Niweke hivi. Okay, nimefurahia sana kwa hawa wageni tuko na wao hapa. Wametoka kutoka Nairobi. Hii kitu tumepanga kwa muda, but kwa imani ya Mungu imetimia na tumefurahia.
Si ndio?
Asante.
Asanteni sana. Asante sana.
Haya, haya.
Haya. So tunataka kuingia hapa shule, tuongee na mwalimu, tulipe yenye tutalipa. Cameraman zoom zoom, Athi inaitwa Athi Special School Administration Block, pale ndo tunaenda sawa hii au wakati huu muda huu, si ndio? Alafu ndo turudi Nairobi, tuache huyu jamaa akiwa sasa shule yako sawa, si ndio? Unataka kusema kitu? Haya, sema kitu nisikie.
Nilisema asante sana kukuja shule. Ai, napenda Sana.
Umefurahia?
Napenda shule sana.
Sasa utasoma kwa bidii kabisa, Na nitarudi tena kukutembelea huko, si ndio?
Kabisa.
Basi.
Urudi. Nasema asante kabisa.
Si ndio?
Na Mungu akubariki.
Asante sana. Godfrey amesema na Mungu awabariki sana kwa kumsaidia amefika shule. Unajua Godfrey, ilikuwa ni birthday yangu na nikasema kwa birthday yangu mi sitaki waninunulie vitu, wakupeleke shule, mi nitafurahia, si ndio? So wamekupeleka shule na mi na feel vizuri, si ni hivyo?
Yeah.
Haya, sawa sawa guys, tupatane baadaye.